Na habari za wakati huu, muda wangu wa kuchamba hupo uko poa nami niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako ambao huwa tunakuhabarisha, kuburudisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukikudokeza kila baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatufikia kwa namna moja au nyingine, na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na ni kitu gani ambacho huwa kinazungumziwa sana, I mean zile trending issue, current issue na breaking news na mambo mengine kama hayo huwa tunakudokezea ili nawe uweze kufahamu. Mara nyingi sana huwa tunazungumzia mastaa, wale watu maarufu na watu wengine wa design kama hiyo, kwa sababu ndio watu ambao wamekuwa wakifanya vitu kadha wa kadha kwa namna moja au nyingine, unajua ili kufurahisha hadhira. Unajua bado unapomfuatilia mtu alafu siku yani unapenda zile mbwembwe zake na mambo mengine kama hayo. Akipoa watu oh, mbona sasa hivi kapoa. Akichangamka watu kwa zile ndo watu wanazipenda zipenda kiki, maskendo skendo ya namna kama hiyo. Sasa kumekuwa kukitokea mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na Zari the Boss Lady, kuhusiana na ile interview yake ambayo alifanya kipindi cha kati na IOTV, ambapo ilimsogelea hadi kule Pretoria akafanya naye interview. Alizungumza mambo mengi sana sana sana, lakini mengi alizungumzia kuhusiana na lifestyle yake, ni maisha yake kwa ujumla, ofisi zake, mali zake, lakini vile vile hata mahusiano yake na Diamond Platnumz yalivyokuwago zamani huko kipindi cha nyuma, lakini vile vile kumbe alimzungumzia mpaka Tanasha kwa sababu aliulizwaga kwamba je, wewe na Tanasha, yani unamzungumziaje Tanasha, una vitu kama hivyo, je, ulishawahi kumfahamu before au vipi? Lakini kitu ambacho alikisema ni kwamba of course Tanasha alishawahi kumfahamu. Yani Zari aliulizwa kama anamjua Tanasha, Zari akasema Tanasha alikuwa ana comment sana kwenye peji zake kutangaza biashara zake, lakini Tanasha sasa leo hii amekanusha. Yani kuna post ambayo inatembea tembea imescreenshotiwa ile, naamini aliposti Tanasha Donna kwenye Insta story yake, na amekanusha haya maneno ya ile interview yake na yale maneno yake ya Zari ya kusema kwamba Tanasha alikuwa mara nyingi sana anajikomentisha na ana comment sana kwenye peji zake kutangaza biashara zake na mambo mengine kama hayo. Sasa Tanasha amefanya kukanusha haya mambo na kusema kama design fulani akaunti yake ilihakiwa na mambo mengine kama hayo. Kwa yule ambaye alikuwa na comment kule ni mtu ambaye sio yeye, ni kwamba ni yule mtu ambaye alihaki hiyo account ndo alikuwa ana advertise au anafanya mambo yake kupitia jina lake la sio yeye Tanasha Reality. Amesema kabisa, ila kaandika mambo yake ya ungenge ungenge, unajua ile Kiingereza yake. Amesema about 2 years ago or less my page got hacked on IG. All those who have been following me from day one know that the guy was from Tanzania, hacked me about 2 or 3 times. So before I got back my account, he apparently went to advertise my page on different platforms. So I am sorry to disappoint, but let me just set the record straight in Shagger voice. It wasn't me. Kwamba akasema kabisa kwamba hakuwa yeye, ila huyo mtu ambaye alimhaki hiyo account yake, alihaki mambo kama hayo, ndo alikuwa anafanya kitu kama hiko. Sasa swali linakuja ni kwamba mbona watu hawajawahi kusikia au kuona kwamba account ya Tanasha imehakiwa tangu alipoanza kumfahamu Tanasha, au haya mambo yalifanyika huko nyuma nyuma, ambapo kipindi cha zamani hata kabla ya hatujajua kama Tanasha yuko na Diamond Platnumz au ni vipi. Lakini kitu ambacho kimeleta mashaka kwa watu wengi sana mpaka watu wanamnyambua nyambua ni kwamba mbona akaunti yake haijawahi kuhakiwa, au baada ya Zari kusema hivyo ndo ameamua tu kujipanikisha yeye mwenyewe, kuweka sawa tu mambo sawa, lakini sio kweli, kwa sababu kwa mfano huyu Malkia wa Kuchamba naye amemchamba Tanasha kusema wewe Tanasha kajambe huko. Shukuru wa Tanzania wamekupa followers. Ushatangaza sana biashara kwa Zari, eti leo unajifanya ulihakiwa kwenda eti kuhakiwa Bongo, ki account yenyewe kilikuwa na followers 30, naamini 30K na kihaki, alafu kumbe anafuatilia interview kweli za Rene Star. Kwa mara nyingi sana kumbe huyu Tanasha alikuwa anamfuatiliaga sana Zari, kama ulikuwa hujui, kwa sababu bila kumfuatilia asingekuwa anajicomment. Unajua vile siku hizi mtu utakuta anaposti kazi yake kwa wale mastaa, utakuta mtu chini hakomenti kuhusiana na ile kitu ambayo ameposti ile star, ila anakuwa kama anafanya design fulani hivi kama kutangaza biashara yake au kutangaza kitu fulani hivi kama biashara. Unajua kuna kuta mtu huona anauza mapazia huyu sio nani, kwa design fulani kama hiyo. Tanasha alikuwa ana promote biashara yake kwa Zari, amtangazie na vitu vingine kama hivyo, bila kujua kama hii ipo siku Zari atakuja kusema vitu kama hivyo. Kwa Zari amesema kwamba Tanasha amefahamu kupitia hilo.
Kwa jina lake limeanza kuwa katika kichwa chake kutokana na hivyo, kwa sababu vile unavyopitia comment mara kwa mara unakuja kuona mtu ambaye anajikomentisha sana kuhusu biashara sio na nini, kwa jina lake linakuwa linakaa akilini. Kwa ndo hivyo bana, Zari alisema hivyo, ila huyu mama Kijacho ambaye anatarajia kupata mtoto soon, baby boy soon wa Diamond Platnumz, I mean Tanasha, amekanusha kabisa, amekataa kabisa kwamba sio yeye, naye ameposti kwenye Insta story yake, na hiyo yote ni kwa sababu ya ile interview kusambaa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia vitu kadha wa kadha kuhusiana na hilo. Ni mengi sana yamekuwa yakizungumziwa, ni mengi sana yamekuwa yakipita pita tangu interview ya Zari. Zari kweli ni mtu ambaye ni staff na trend, kwa sababu interview bana ilifanyika kama karibia wiki sasa, though wiki haijakamilika, lakini kila siku kuna kitu ambacho kina I mean sijui niseme kwa lugha gani, kinatokea ni kutokana na hiyo interview, ni kutokana na kwamba amesema maneno mengi sana, alafu kila siku hayo sasa anakuwa na post vipande vifupi vifupi, kwa sababu tangu kuanza kwa interview watu waligundua ile ya kuhusiana na dharau kwamba oh, Zari anasema kwamba aliachana na Diamond sio kisa kuchiti, kwa sababu kuchiti ni kitu ambacho kipo kwa wanaume, ni must, ni common issues, ila ameachana naye kwa sababu ya dharau. Kwa ile issue ndio ilikuwa imesikika sana, imetrend sana. Sasa kuna mambo mengine kumbe aliyaongea kadha wa kadha, ndo haya sasa yanazidi kufulumuka ise, kumbe alimzungumzia mpaka Tanasha. Tanasha ameamua kufunguka na kusema kwamba hayo maneno sio ya kweli. Sasa unajua mimi nashangaa kitu kimoja, Tanasha anamuogopa Zari au anamuogopa Diamond kwamba akija kusikia issue inakuwaje? Kwa sababu kama ni kweli au ni uongo, si Tanasha angeamua tu kunyamaza. Kwani ni kitu cha ajabu? Ni kitu cha kawaida tu sio kujikomentisha kwenye comment za watu kwa ajili ya kuona nini, kwenye posti za watu kwa ajili tu ya manufaa yako, sababu unavyo comment kwenye page ya star kama hivyo ndio una promote biashara yako. Huwezi kujua kwa namna moja au nyingine watu wengi huwa wanatokea hapo. Sasa anachokihaidi ni nini? Anachojificha ficha ni nini? Sasa unajua, so ni mambo ambayo kidogo yameleta mtafaruko, ni mambo ambayo kidogo yamekuwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Ila issue inapokuja sasa, mbona hatujawahi kusikia akaunti ya Tanasha inahakiwa? Mambo yanakuwaje kuwaje jamani, wanazengo, hebu tusaidiane hapa jinsi ya kutatua hili tatizo, kwa sababu design fulani hivi kama yani Tanasha anafanya kama kusingizia, ni kitu ambacho hakina uhalisia wala hakiko real wala sio kweli. Sababu kama ingekuwa ni kuhack account na vitu vingine kama hivyo, mbona hajawahi kusikika? Alafu vile vile mtu ana hack ile account ambayo iko na followers kibao, yani ambayo inafuatiliwa sana. Mara nyingi sana hizi account za mastar star wengi ndio huwa zinahakiwa. Sasa Tanasha tangu tuanze kumfahamu, ile account yake sasa hivi ndio imekuwa na ma followers wengi, kwa sababu yuko karibu na Diamond Platnumz, ndio hivyo Diamond Platnumz anampaisha paisha, ndio hatimaye mtu unakuwa yani unakuwa kujuka. As always ninavyosemaga kwamba yani ukitembea, yani ukikaa karibu na waridi basi na lazima utanukia. Mtu ukiwa karibu tu na Diamond Platnumz basi hakika hadi I mean hiyo account yako, page yako ya Instagram basi itakuwa na mafollowers wengi sana, ataanza kukufuatilia kwa sababu ni mtu ambaye uko karibu sana na star. Alafu isitoshe ukaribu huo ni wa kimahusiano kabisa, yani unajua ni ule wa ndani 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 ndani. Kwa hiyo yani kupitia hapo ndio tukapata kuona kwamba yani Tanasha amekuwa na ma followers wengi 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 wengi. So kama kwa akiwa angehakiwa kipindi hiki hapa, sio kipindi kile alichokuwa na mafollowers wangapi. Sasa je, hii issue ilitokea kipindi gani? Ndio swali ambalo watu wengi sana limekuwa linawapa maswali, kwa sababu kama ni kipindi kicho karibuni kijai kusikika kwamba akaunti ya Tanasha imehakiwa. Je, ni kipindi gani? Na je, Zari kwa anachosemea ni kipindi gani, kwamba alikuwa anajikomentisha kwenye nani zake, kwenye posti zake na kutangaza biashara zake, huku huyu anakanusha anasema kipindi hiko hii akaunti yake ilikuwa inahakiwa. Kwa baada ya kurudisha akaunti yake kwa hali ya kawaida, yule mtu ambaye alihaki akawa bado ana advertise hayo mambo katika platform mbalimbali, katika page za watu kadha wa kadha. Sasa tuelewe ukweli ni upi, kama Zari atasema ukweli au ni vipi. Ila kutokana na hilo, Zari anasema alishaanza kumfahamu huyu Tanasha kitambo sana kupitia hizo comment za kuhusiana na kutangaza biashara na mambo mengine kama. Ujue, unahisi kuna ukweli wowote hapa ndani au ni vile tu kwa kuwa ni maadui vile, yani kwa kuwa walishaedit wote na mwanaume mmoja, au ni vipi? Unahisi nini ambacho kimefanya watu waseme hivi, huyu akanusha, huyu aseme hivi na mambo mengine yanayoendelea kama hayo? Na kuachia huru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.